10. Alafu unafuatia unakunja goti, unarudisha vile vile. Tunaanza sitting position au mkao wa mwanzo. Unakunja goti, unashusha pumzi, goti unaleta kwenye kifua, alafu unavuta pumzi, mguu unaunyosha, lakini kama inawezekana usiguse chini, kama inawezekana upeleke mpaka chini. Na huu vile vile unafanya kuanzia mizunguko 6, lakini unaweza kwenda mpaka 15, wingi wake ni 25. Unaacha na uhakikishe mgongo hautembei, umetulia. Ukimaliza unaweka tena mikono nyuma chini, unasikiliza hisia zako za goti la kulia, hivi kama unahisi joto joto au hisia zote unazohisi, kwa sababu energy inatembea na damu inazunguka. Unasikiliza goti la kushoto. Ukimaliza unafungua macho tena. Vile vile tunaendelea. Sasa unaweza kufunga vidole chini ya paja au unaweza kutumia kifundo vya mikono. Unahakikisha mgongo umenyooka na unaangalia fupa la kiuno, unachora duara. Hii inaitwa changi chakra. Vile vile hii mizunguko 6, uchache wake wingi wake ni mizunguko 25, lakini hakikisha unafuata uwezo wako na mgongo usitembee, kwa hiyo unazunguka migoti tu, alafu unanyosha. Vile unafanya na upande wa kushoto, unazungusha mzunguko wa saba, unatoka kushoto unaenda kulia, alafu tena unazungusha kinyume cha mzunguko wa saba. Vile vile ukimaliza unakuja tena kwenye sitting, mikono unazinyanyua, mabega kidogo yanarudi nyuma, unapumzika vile vile sekunde 10, unasikiliza hisia za mguu wa goti lako la kulia, hisia za goti la kushoto. Naendelea, tunakwenda kwenye paja. Kuna njia mbili, beginner au watu wenye matatizo ya gumbu, wao wanakuwa wanaweka mguu ndani ya paja. Kwa wale ambao hawana tatizo, unaweza kuweka juu, na kinachozungushwa hapa ni gumbu, na unasukuma gumbu chini, kwa unapeleka chini na unarudisha juu, unavuta pumzi juu, unashusha pumzi chini, au unaweza kuweka chini ukasubiria hapo mwenyewe unapopata. Kama mimi napendelea sana kifundo na mkono mmoja unakuwa chini ya goti, unanyanyua juu, unavuta pumzi, unashusha pumzi, unasubiria chini. Vile vile hii unafanya mizunguko kuanzia 6 kama tulivyosema mwanzo. Ukimaliza unaleta kwanza goti kwenye kifua, alafu unalinyoosha kulingana na goti lilivyoumbwa, mifupa yake imegusana hivi. Kwa hiyo ni vizuri ukajilinda goti lako, badala ya kutoka goti chini ukalivuta ndani, unapeleka chini kidogo kidogo, unaleta goti kwenye kifua, alafu ndo unanyosha mbele. Vile vile, alafu vile vile unarudia tena kupumzika. Yaani kila baada ya asana moja kwenye Hatha Yoga Traditional unapumzika, unasikiliza mapigo ya moyo, unasikiliza paja la kulia, paja la kushoto, hisia zako. Alafu unafuatia unazungusha gumbu. Na hivi vile vile iko njia mbili, moja ni kuweka hapa au moja kuweka hapa. Unazungusha, kumbuka una rotate gumbu clockwise, na hivyo taratibu unafuatana na mzunguko wako wa uvutaji wako wa pumzi na utoaji, alafu na kinyume chake. Alafu vile vile goti kwenye kifua, unanyosha, unakunja mguu wa kushoto, unafanya vile vile, alafu kinyume chake, na kutoka vile vile unafanya vile vile.
Is it even working?